University of Nairobi. And this is the time.
Now, for the second day running, farmers and employees of Bungoma-based Nzoia Sugar Company held peaceful demonstrations demanding to be paid their dues before strategic investor takes over operations of the mill.
Carrying sugarcane, they marched from the factory to Bukembe Trading Center along Webuye Bungoma Highway and paralyzed transport for better part of the day.
They are demanding to be paid money for the cane delivery to the mill, besides salary arrears amounting to 2.3 billion shillings, backdated to 28 months.
Now, the factory is among the 5 state-owned sugar companies that have been leased to strategic investors to turn them to profitability.
Hatuna shida na mtukufu rais, tunataka tu pesa yetu ya retirees, both unionizable and management, yote ilipwe bila kuacha senti nje, alafu tuachie huyu muhindi aingie afanye maneno yake.
Miwa sisi tulileta kwa amani, kampuni ya Nzoia kashaka kwa amani, lakini kudai ni machozi mwanzo. Tunashangaa kwa nini wabunge wetu kina seneta kina wote tu wabunge wetu wa Bungoma wote wametusahau. Sasa hiyo wanatupia matia kasi, polisi wamekuja wanazuia sisi kudai pesa zetu. Hatuna haja ni kusukumana na rai, sisi hatujui rai. Wakati tuleta miwa Nzoia hatukupata rai, hatumtambui rai. Sisi tunatambua ile management imekuweko yenye tumesikia imetoka juu, hawako hata mmoja wao hawako.
Siwezi nikakubali viwete wenzangu na wafanyikazi wote kwa jumla wapoteze pesa yao ya miezi 29. Mimi naomba rais wetu Bwana Ruto utupatie pesa yetu, raia aingie.
Nini kitu gani imebadilika ikakubadilisha ukasema ya kwamba Rai akuje Nzoia apatie wafanyikazi mshahara mwezi moja alafu wamuondokee?
Mkataba ya leasing ilisema wanalipa watu ndio Rai achukue Nzoia. Sasa wasahii wamebadilisha, nimekuwa kwa county commissioner jana, alipiga simu mahali na vile alipiga simu mahali akabadilika. Vile alibadilika alisema mambo yenu hiyo imekuwa ngumu.
Moving on, 2 suspected Al-Shabaab militants were shot.